Interview kwenye Power Plus, si ndio?
Yeah.
How do you feel?
I feel good.
Oh yeah? Sema tuongezee sauti kidogo, msogelezee mic hapo.
Yeah.
Oh yeah. Ndo shughuli zako eh?
Ndio shughuli zake hizi bwana.
Zangu mimi hizo.
By the way, karibu sana. Tumefurahi sana kukuona na tunathamini sana pia mchango wako kwa kila ambacho unakifanya. Hongera sana kwa muda wote huu.
Asante.
Yes.
Yeah, kabisa bana.
Tuna mengi sana leo eh?
Leo tuna mengi sana kupiga naye story. Mi of course mi katika historia leo ni mara ya pili kupiga naye story.
Mambo ni mengi by the way.
Oh yeah.
Mara ya kwanza nilikuwa nakwambia tulikuwa media kule kati, ilikuwa Misiruku nakumbuka.
Media X.
Yeah.
2018 hivi bila shaka.
Yeah.
Natamani kufahamu kidogo watu wajue leo historia yako, yani hii
Nimekuta familia ambayo iko kwenye mambo ya burudani, entertainment.
Okay.
So I think nime pick up na kuendeleza.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje for the first time ukaanza kuandaa event zako, matamasha na vitu kama hizo? Leo tuelezee kidogo hapo.
Actually sijaanza kuandaa tu huku Sumbawanga, ni muda mrefu nimeanza kupenda entertainment na kufanya mambo ya entertainment toka niko nje.
Yeah. Okay.
So nilivyorudi Tanzania na nilivyofika Sumbawanga nikaona kidogo mji umelala, afu mimi ni mtu ambaye pia napenda hivyo entertainment.
Yeah, sure.
Yeah.
So ikabidi nianze kufanya entertainment.
Oh yeah.
Okay.
Yeah, so zamani nilianza nilikuwa naita wasanii.
Yeah.
Yeah, yeah.
Okay.
Sounds good.
Nice.
Kitu kizuri sana.
I mean, title ya Malkia wa Swax ndo title ambayo ina, yani ukisema tu Malkia wa Swax, yani hauhitaji kujiuliza maswali mengi.
Ina make sense.
Ni nani?
Jina la Teddy Kaegele linakuja kichwani automatically na vitu kama hivi.
Yeah.
Ilikuwaje ukaitwa Malkia wa Swax? Na unadhani ni kipi ambacho kilikufanya mpaka ukaitwa hivyo?
Pia una deserve.
One of the best question.
Actually, hii Malkia wa Swax, as in Queen of Swax, kuna mtu alikuwa anapenda harakati zangu.
Oh yeah.
Okay.
Yeah, anaitwa Ima au Blackfish kama unamfahamu.
Oh yeah.
Yeah, shout out kwake,
Yeah.
Okay.
photographer.
Kwa hiyo yeye ndo alinipa hilo jina. Like way back almost 9 years.
9 years,
Way back.
Miaka 8
yeah.
Miaka mingi sana yani.
9.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia napenda unavyofanya, kwa hiyo yani wewe ni malkia wa Sumbawanga, una deserve hiyo title kwa sababu unatuletea entertainment.
Okay. Oh yeah.
Ulipokea vipi?
Yeah, na yani apart from entertainment pia na mambo mengine ambayo unafanya ya kijamii. Kwa hiyo akaona like you are one of the people ambao unafanya vitu kwenye jamii, yani katika ile tuseme vijana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo akaona you deserve this name, ndio akanipa hilo jina.
Yeah, sure.
So taratibu yeye na watu wengine wakaanza kuniita mpaka leo hivyo.
Ndo mpaka leo
Malkia wa
Yeah,
Imekuwa
Swax.
ikakaa
imekaa hivyo.
kama yeah.
pale.
Oh yeah. Mimi nilikuwa natamani sana kujua ilikotokea.
Okay, leo mi mwanzoni kabisa nisema kwamba kwa Malkia wa Swax mi nahitaji kujua tu ni msanii yupi ambaye najua unawakubali wasanii wengi, lakini nahitaji kujua tu msanii gani ambaye amepita kwako na unamuona pale. Huenda asiwe kwamba ni public sana, lakini kupitia wewe pia ilitengeneza nafasi ya yeye kufika sehemu fulani na akawa proud kuhusiana na wewe kwamba nimetoka kwa Teddy kama Malkia wa Swax, lakini leo hii yeye kasababisha mimi nimekuwepo hapa, watu wengine wakanifahamu.
Kanifikisha level fulani.
Yupi na ni kwa sababu zipi ambazo zilikuvutia zaidi? Kitu gani ambacho ulikuwa nacho cha kipekee pia?
Actually nimefanya kazi na wasanii wengi like wakubwa na wadogo, lakini kwa hapa nyumbani nishawahi kufanya event inaitwa Rukwa Talent.
I know.
Yeah, sure.
Yeah, Rukwa Talent Show, na tulipata winner ambaye alikuwa ni Sauti Classic.
Wow.
Kwa hiyo nikiangalia ni mtu ambaye anafanya vizuri mpaka leo, so I'm proud.
Oh yeah,
Yeah.
Okay. Uko proud na Sauti Classic.
sauti.
Yeah.
Oh yeah.
Lolote labda wakati tunaendelea kuzungumza, tunajua uko na mambo mengi sana. Kwa hapa alipo Sauti na tangu umemfahamu, yupo kwenye level gani ama una lipi ambalo unatamani kijana wako ambaye ametoka mikononi mwako aendelee kulifanya zaidi?
Actually simfuatilii sana, lakini namuona anafanya vizuri na bado yuko kwenye game.
Wewe mfuatilie.
No, cause unajua wasanii wengi wa Sumbawanga sometimes unakuta mtu anaona Sumbawanga support ni ndogo, kwa hiyo anaenda nje, as in anaenda Dar.
Okay.
Okay.
Yeah, na Sauti kuna kipindi aliondoka akaenda Dar, kwa hiyo alivyokuwa kule tunabaki tunasalimiana, lakini sijui harakati zake anafanya nini.
Sure.
Lakini nikiangalia naona anafanya music na anatoa ngoma na akinishare na mimi na support.
Yes.
Oh yeah.
Okay, thank you.
Yeah.
Oh yeah.
Nice, nice. In case you don't know you guys, Madam Teddy Kaegele, kama mlikuwa mfahamu, mimi nawapatie exclusive.
Oh yeah.
Sijui kama mlishaiona sehemu.
Okay.
Tupatie.
Blogger maarufu hapa nchini Millard Ayo na ile blog yake, mtu wa kwanza kabisa kuweza kumpatia idea ya kwamba fanya hii kitu ni Teddy Kaegele, kama
Sure.
Oi.
mlikuwa mjui, sawa?
Yeah.
Na nimeshaona pia Millard kwenye baadhi ya maeneo akitoa hizo recognition brother, kutambua mchango mkubwa mara
Mara kadhaa amekuwa anafanya hivyo.
Teddy Kaegele.
kadhaa anasema hivyo, yes. Na sio hivyo tu, wapo wasanii wengi sana pia ambao kwa namna moja ama nyingine Teddy ameshawahi waambia kwamba wewe hebu pita hapa, pita hapa, pita hapa, utafika hapa.
Oh yeah. Yeah, sure.
Hii ni talanta tu ambayo uko nayo au huwa unaonaje yani kwamba huyu akifanya hivi atakuwa hivi?
Kwamba hii ni talent inabidi iende.
Actually unajua Watu ambao wanakuzunguka mara nyingi unajua kabisa huyu ana kipaji fulani.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nakuwa kama tu na push. Yaani unajua mtu mwingine anaweza akawa hajitambui, labda mi Mungu amenibariki na kitu fulani.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo mi ni mtu ambaye niko open.
Mm.
Nikiona mtu unajua huyu anaweza kufanya kitu fulani, so nitakupush ufanye hicho kitu kwa sababu naamini kwamba utafika mbali.
Mm. Okay.
Yeah, so ukinisikiliza ukafanya, wako wengi, not only me
Mm.
Yeah, wengi
Yes, na ndio nilikuwa nakuja huko
yeah.
sana.
utuambie wengine pia ambao una mchango pia mpaka hapo.
Wako marafiki zangu wengi sana, especially hata kwenye biashara.
Oh yeah.
Yeah, unakuta mtu labda unaona, "Ah, bwana wewe unajua maybe kusuka au unajua kuremba, fungua saloon, fanya 1 2 3."
Mm.
So akifanya inakuwa vizuri.
Mm. Okay.
Yeah.
Nice. Hiyo nimeipenda hiyo pia.
Kabisa.
Na in addition pia kwenye hilo hilo unatajwa pia kuwa ni miongoni mwa wadada ambao una utajiri mkubwa sana wa rasilimali watu. Yaani mtu sasa hivi akiwa yuko Dar akasema naenda Sumbawanga, aisa kama atauliza watu watano kuhusiana na tips za huko lazima watakutaja wewe.
Sure. Lazima.
Yeah.
Uliweza vipi kutengeneza seko ya idadi kubwa ya watu kiasi hiki, kiasi kwamba wamekuwa very supportive kwenye vitu vyako?
I think kutokana na maybe shule nilizosoma.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo na I think shule nilizosoma kumekuwa na watu wengi ambao labda there are some people kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo unakuta maybe sasa hivi dunia imetanuka. Kwa hiyo unakuta labda mtu anatoka Dar, nilishasomaga naye, anapangiwa kazi Sumbawanga.
Ndio. Mm.
Definitely mi nipo, afu anajua kabisa Teddy yuko Sumbawanga.
Mm.
Kwa hiyo akifika inabidi mimi ni mwenyeji wake kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye way back.
Oh yeah.
Inakuwa easy kwake. Na au kama maybe mtu mwingine sio yeye, labda ana ndugu, anaona huyu ndugu anahitaji, labda anahamishiwa kazi Sumbawanga au anaenda kutembea Sumbawanga ama ana kitu anahitaji Sumbawanga na mimi nipo Sumbawanga, kwa hiyo inakuwa easy kuniuliza hivyo.
Mm. Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo like namconnect na hicho kitu anachotaka kama anahitaji.
Mm. Okay.
Thank you.
Yeah.
Tunakubaliana kwamba Teddy Kaegele ni moja kati ya watu ambao pia wameraise vipaji vingi sana hapa Swax.
Mm.
Tunakubaliana sote kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo umesupport. Either kuna watu walivitazama ama hawakuvitazama. Nakumbuka pia Swax All Stars ilikuwa 2020, so, SJ ilikuwa pia ni pamoja na mchango wako.
Yeah, sure.
Yeah.
Natamani kufahamu kitu kimoja, ni why movement za sanaa hapa Swax zinaonekana kama zinasuasua sana? Yaani kama like watu wanakuwa motivated lakini kuwork hard inakuwa ni big time kwao.
Mm. Na kuongezea hapo hapo pia unaweza ukatupatia tathmini, unaipima vipi level ya sanaa so far kwenye ngazi ya mkoa, kwa sababu wewe ni mdau pia uko ndani yake.
Yeah.
Kwenye level ya sanaa ipo, lakini I think yani sijui ni support, watu wanakosa support, afu kuna maybe vibifu vya chini chini, makundi.
Mm. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo pia unajua when you do something ukisapotiwa na watu wengi inakuwa,
Yeah, sure.
Mm.
lakini kushakuwa na makundi makundi, kuna huu unaweza ukaandaa event unaambia bwana usiende kwenye event yake hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo pia hii inaua sanaa.
Mm.
Au kama zamani unakuta maybe leo mimi labda naleta msanii Upendo View, afu mtu mwingine maybe analeta naye msanii kwa Mwandele the same day.
Mm. The same day. Oh yeah.
Kwa hiyo ile pia inavunja moyo kwa sababu watu tuko wachache ambao tunafanya like burudani,
Mm.
Yeah, sure.
watu yani outgoers wale watu ambao wanatoka.
No,
Mm.
Kwa hiyo unakuta maybe wewe ulikuwa una expect kupata watu 1000, then kama kuna mtu mwingine somewhere else anafanya kitu kingine, unakuta unapata watu 400, 500, inakuwa kwa hiyo inavunja moyo, unakuwa huja reach target yako.
yeah. Yeah.
Afu kumbuka unavyofanya entertainment au unavyofanya andaa event yoyote,
Okay.
Yeah.
Mm.
it's cost, yani ina cost sana, ni gharama.
Yeah. Okay.
Mm.
Maandalizi yanatakiwa yawe makubwa kwa sababu hamna mtu anapenda kufanya event ya ovyo ovyo.
Yeah, sure.
Mm.
Kila mtu anapenda afanye event inayoeleweka, event ya maana, watu wafurahie, ili hata next time akitaka kufanya tena mtu aseme, yeah, fulani aliandaa event nzuri, let me go again, itakuwa nzuri zaidi maybe.
Mm. Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Sounds good.
Ah.
Hii labda okay.
Umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na umeendelea kumaintain hiki ambacho umekuwa unakifanya na kila mtu yuko proud na wewe kwa sababu umekuwa ni moja kati ya icon kusini mwa Tanzania na Tanzania inakufahamu vizuri. Natamani kufahamu zile obstacles ambazo umekuwa unakutana nazo. Umezungumzia issue za beef za hapa na pale. Najua kuna watu ambao kwa namna moja wamekuwa bana kuletea vikwazo na nini. Umekuwa unawezaje kusolve hizi mambo ili mradi kuendelea kumaintain status yako na mpaka leo heshima yako iko pale?
Unajua kila mtu ana watu wake.
Yeah, sure.
So kila mtu anachagua pia, anatakiwa pia achague watu wake wa kufanya nao kazi.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka ufaulu kwenye haya mambo ya events, unatakiwa uwe na nini, like Kampani yako, yani timu yako ya
Yeah. Kama team hivi au watu.
Teamwork, yeah.
ukishakuwa na timu yako na mkaelewana nini mnataka wote, lazima kitu kiwe successful.
Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Lakini kati yenu ikiwa mmoja akawa haeleweki hivyo, mnafeli.
Msaliti labda.
Oh yeah.
Okay, nice.
Na pia kitu kingine ambacho sasa hivi unaona entertainment kwa Sumbawanga kidogo inaleta shida, hatuleti wasanii.
Yeah.
Sasa hivi hamna msanii wa bei rahisi.
Yeah. Okay.
Alafu sio tu bei rahisi, yani sasa hivi wasanii it cost, hamna msanii anataka kupanda basi tena.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unakuta msanii akitaka kutoka Dar anataka umpandishe ndege.
Takiwa kuwe pipa.
Nakumbuka Sumbawanga hatuna airport bado.
Yeah, sure.
Oh yeah.
So kumfuata msanii Mbeya pia ni gharama, umfuate na umrudishe.
Yeah.
Alafu pia watu wa Sumbawanga pia, yani tubadilike. Yani mtu anaweza akaweka kiingilio 10,000 watu wasije, anataka kiingilio 5,000.
Yeah.
Wakati wewe ule msanii unamlipa millions of money.
5,000 eh.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo pia inavunja moyo sana watu ambao wanafanya hiyo sanaa kuleta wasanii. Unakuta mtu anaona ah, bora nisilete nitapata tu hasara, kwa sababu anaona hapati faida yoyote.
Yeah, sure.
Unakuta ile yote imeishia kumlipa msanii.
Kumlipa msanii.
Oh yeah.
Nje hapo pia kuna
Hatengenezi.
Yeah.
kitu kingine pia nje ya mambo ya sanaa umezungumzia hasa kwa wasanii namna ya kuwaleta na nini. Tamani kufahamu issue nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine ilileta heshima kubwa sana kwenye masuala mazima ya mamis, kwa maana ya kutambua mchango na uwepo wao walimbwende na kuwapa heshima na crown kwamba kusini mwa Tanzania tunao wakina dada ambao ni warembo na wanajitambua pia.
Oh yeah. Okay.
Ulifikia wapi? Kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ilikuwa kinatutangaza vyema sana. 2018, baada ya hapo ndo ulikuwa wa mwisho kabisa, sidhani kama ilifanyika tena.
No, haijafanyika. Unajua Miss Tanzania imebadilika sasa hivi.
Okay.
Yaani imekuwa kidogo ni ngumu kwa sababu kwanza sasa hivi hawafanyi ile mkoa tu mkoa.
Okay.
Mnatakiwa sasa hivi kama wewe unajua mimi na characters za kuwa Miss Tanzania, uapply mwenyewe online.
Yeah.
Kwa hiyo utakapo apply online watu watapiga kura, then mpaka itakuja kupatikana top 20.
Okay.
Top 20 ndio watakaoitwa kambini. Kwa hiyo na hiyo imetokana kwamba huku mikoani pia ni shida, ni gharama kwa sababu mchakato wa ndani kwa ndani pia, yani kuna vibali unatakiwa ulipie na hupati support yoyote ya hizo gharama kutoka kwa ile Miss Tanzania, yani wanaofanya Miss Tanzania.
Kwa maana mchakato wa ndani kwa ndani. Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Inatakiwa mwenyewe utafute venue, mwenyewe utafute mabinti, utafute zawadi zao, yani everything is up on you.
Oh yeah.
Oh yeah, kwa changamoto.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa mtu ambaye anaona hana uwezo sana kufanya hiyo kitu kwa sababu inakuwa ni gharama.
Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Sounds good.
Nice.
Sawa.
Ladies and gentlemen, tuko na Teddy Kaegele right here. Kama ndo kwanza utakuwa una join na sisi na tuko naye hapa tunapiga story nyingi sana and of course kubwa zaidi ni kuelekea kwenye kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake na vitu kama hivyo.
Yeah. Sure. Ya kuzaliwa, birthday.
Na bahati nzuri leo haitubani, yani tunapiga story kokote tunakojisikia wenyewe, au vipi bwana?
Yeah man. Yeah.
Dada yetu sio haitubani sana.
Yeah.
Haitubani kabisa.
Hivi leo mtu akinifuata akiniuliza nimsaidie kumpatia maelezo ya kusema Teddy Kaegele ni nani, natakiwa kumjibu nini?
Mimi ni mfanyabiashara.
Oh yeah?
Okay.
Yeah, ni mfanyabiashara na entertainer.
Okay.
Yeah.
Na ni mtu wa aina gani pia?
Mimi ni mtu mwenye upendo sana.
Okay.
Yeah. Mimi nani nikijua mtu ananipenda nampenda mara tatu zaidi.
Safi.
Okay.
Yeah.
Ukijua mtu anakuchukia?
I block you, I keep away from you.
Unamchukia zaidi.
Yani nakuweka kabisa mbali na maisha yangu, yani
Mbali. Yeah.
Okay.
mbali kabisa yani.
Oh yeah.
Yeah.
So ni mtu wa kupenda vitu positive always.
I like positivity.
Yeah.
Thank
Oh yeah.
Yeah.
you.
Nice, sawa.
Okay, nafahamu kwamba mkoani Rukwa ama Sumbawanga tuna watu wengi sana ambao wamebarikiwa kuwa na fedha by the way, lakini hatuwaoni kwenye mchango wa kuwekeza kwenye sanaa.
Yeah.
That's why vijana wengi wanakuwa kama wanakwama. Lakini wewe bahati nzuri kwamba umekuwa kwenye familia ambayo inapenda sanaa na vitu kama hivyo na una support pia.
Yeah, sure.
Unafikiri ni kitu gani kinawafanya watu wengine wakose ile hamasa ya kuweza kuwasupport vijana ambao wanafanya vizuri? Kwa sababu tuna wasanii wengi kibao machali ni wanoma sana, wanafanya kazi kubwa na tunaziona, lakini wamekosa tu support ya mkwanja nini. Wana talent ndio, lakini maybe support ya fedha kwamba waende wakafanya kwenye production kali nini na vitu vingine kama hivyo.
Kuwekeza kwenye talent zao.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakwamisha sana jamii yetu? Achana tu na wasanii ama wadau, labda watu ambao wako na mkwanja na unafikiri kwamba wana deserve kuweza kufanya vitu kwa ajili ya kuwasaidia hawa machali. Kitu gani ambacho kinawafanya wasiwe na huo moyo? Nature ya jamii yetu kwa namna unavyoifahamu kwa muda wako mrefu ambao umekuwepo.
Unajua before mtu akusupport, unatakiwa kwanza kujisupport we mwenyewe.
Yeah. Okay.
Alafu kumbuka kabisa hakuna mtu utamfuata akupe support 100%.
Thank you.
Yeah, but ukimfuata mtu kaambia bwana mimi nimeshafanya labda kazi yangu lakini nimepungukiwa hivi na vile, ama nahitaji maybe support ya kufanya promotions and everything, mtu atakusaidia.
Nina hiki. Okay.
Lakini imagine mtu anakuja Hana chochote.
Empty kabisa.
Uwezi ukaanza tu from nowhere unaanza kumsaidia huyo mtu afanye hicho kitu.
Yeah, sure.
Umeona? Lakini mtu akija yuko at least halfway
Yes.
Yeah.
ama ameshamaliza, anachohitaji ni promotion. Ni rahisi wewe kuwekeza kwa ule mtu, na pia unaangalia useriousness.
Yeah.
Huyo mtu je, yuko serious?
Okay.
Ama hiyo kazi je, ina quality ama anaweza? Kwa sababu mtu anaweza akaja kwambia anaweza kuimba ni support, lakini ukimsikiliza tu
Unaona kabisa.
yani hawezi. Kwa hiyo unaona hapa
Miyeyusho mingi ya.
Siwezi kuweka hela yangu
nitapoteza tu hela yangu. Kwa hiyo yani vijana watakuwa yani mtu asikasirike tu fulani ani support, wanatakiwa wawe na juhudi.
Oh yeah.
Kwa point yako.
Yani kazi ionekane kwamba huyu mtu anaweza. Mbona mtu kama Tigan tunamsupport?
Yes.
Kwa sababu tunajua anaweza.
Yeah, sana.
Hata huyo kina Sauti, kina Stevie, nani?
Watu kibao.
Watu kibao hapa Sumbawanga wasanii wengi wanaweza. Kwa hiyo inabidi na pia kumbuka wewe ambaye unahitaji msaada lazima ujishushe.
Oh yeah. Yeah, sure.
Kwa sababu mtu anawekeza hela zake pale, kuna kurudisha na kutokurudisha.
Ah, okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo lazima mtu awe sure, je, nikiweka hela yangu hapa itarudi au la? Lakini ukiangalia sasa kwa sanaa ya Sumbawanga iko chini bado. Kwa hiyo ndio maana watu wengi mtu anaogopa nisiweke hela pale.
Tapoteza
Yani naweza isirudi.
Kwa sababu nidhamu ya fedha pia ni muhimu.
Na sio tu nidhamu, hata ukiangalia Sumbawanga
Inaweza isirudi.
Yeah.
kama ni studios hakuna za kufanya kazi.
Bado
Kwa hiyo pia kumbuka mtu hawezi tu akaanza eti anaenda kulipia ukafanye kazi da ama wapi. Kumbuka kunahitaji transportation da, una ndugu, unahitaji sehemu ya kukaa na nini.
kukaa, chakula, nini, yes.
It's cost, lakini maybe wajitahidi watu ambao wanapenda mziki ama hivyo wafungue studios kama Salvi anavyofanya.
Ah, yes.
Yeah, sure.
Soon najua atafungua studio.
Big shout out kwake.
Yani I think itasaidia watu wengi sana na itakuwa
Oh yeah, sure.
Sounds good.
rahisi. Unajua kumfanyia mtu promotion na marketing ni rahisi kuliko kuanza kumnyenyua. Mtu mwenyewe kwanza anatakiwa awe ajitume mwenyewe kwanza.
Tuna sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Before washikaji pia hawajauliza, kwa sababu umegusia kuhusiana na Savi na jana pia tulikuwa tunapiga story kuhusiana na the way way back walikuwa wanapata maokoto na vitu vingine kama hivyo, wakati masuala ya teknolojia hayajawepo kama hivi ambavyo tunaona. Labda kwa sasa hivi unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri kuhusiana na biashara ya mziki? Uliuliza hilo swali jana eh? Biashara ya mziki kwa hapa Sumbawanga, labda msanii wa Sumbawanga anaweza akafanya kitu gani ili aweze kufanya biashara kwenye sanaa yake?
Kwa Sumbawanga kwanza tunatakiwa tuwe na umoja.
Okay.
Tukishakuwa na umoja tutaweza kuandaa events. Tukiandaa events tunahitaji support.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Let's say leo wewe ni msanii afu una event yako, let's say Magnificent Arena.
Thank you.
Washikaji tukaja kama watu 500. Tayari tushakupush. Kwa hiyo ndio hiyo inahitajika.
Okay.
Okay.
Umoja.
Events nyingi ndio msanii anaweza kupata hela, kwa sababu msanii anavyoenda kwenye ile event, ile support ambayo unaenda kulipa kile kiingilio ndio inamwezesha yeye kuendelea kusonga mbele.
Events.
Okay, sounds good.
Yeah.
Tuzungumzie, maana tunajiachia leo kama tulikuwa tumesema. Mimi nataka nije kwenye upande wa events ambazo huwa zinakuhusu moja kwa moja kwa maana ya kumbukizi zako za kuzaliwa.
Yeah.
Kila mwaka umekuwa unafanya kwa namna yake na watu wana shauku kubwa na hamu kubwa ya kutaka kujua kwamba package ya mwaka huu tofauti uko vipi na miaka mingine yote iliyopita, kwa sababu kila mwaka umekuwa unaisherehekea kwa namna tofauti tofauti.
Yeah.
Hii ikoje pia?
Kwa mwaka huu sitafanya party ya ukumbini kama nilivyozoea, kwa sababu kwanza birthday yangu inaangukia kwenye holy month,
Yeah, sure.
Oh yeah,
Yeah,
Kwaresma.
oh yeah.
Kwaresma.
Yeah, lakini mi birthday kwangu are very important. Yani siwezi nikapita kimya.
Okay. Yeah, sure.
That's why nikaona okay, isiwe birthday ile ya fujo kama miaka yote. At least nitafute sehemu ambayo nitakuwa comfortable na marafiki zangu, tukate keki, tule, tu enjoy.
Yep. Okay.
Yeah, so nikachagua Magnificent Arena. Nikaona wana eneo zuri na taenda pale kesho na rafiki zangu nikakate keki, then yeah.
Okay. Okay.
Kabla huja shift hapo, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza kwamba labda utafanya mara mbili kwa sababu ni tarehe 27
Mzee unapenda shughuli wewe.
Mimi actually
eh? Napenda, lazima nipende. Si unajua tena kwenye kuonekana.
Oh yeah?
Yes, ni kesho ama ni
no, mi actually nimezaliwa tarehe 26
Oh yeah.
Okay.
26?
February, yeah.
Okay, yes.
Lakini ukiangalia tarehe 26 February mwaka huu itakuwa ni siku ya Jumatatu, siku ya kazi.
Siku ya
Yeah.
Na siku ya Jumatatu kwa mimi na marafiki zangu sio siku ya vibe kabisa,
kazi, okay.
Yeah.
ni siku ya kufanya kazi.
Okay. Kwa hiyo inabidi tuifanye kesho ili hiyo tarehe 26 tuendelee na shughuli zingine.
Inabidi nifanye pre kesho ili ni enjoy, then Jumatatu I'll just go somewhere nice and have some dinner.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kitu kizuri sana.
Nilikuwa nataka nijue kwa sababu mimi mwenzenu napenda of course, yani nikisikia kuna tukio sehemu lazima nidondoke.
Tunajua, tunakufahamu mzee.
Oh yeah. Utaratibu sasa ufanyi wa shughuli nzima unakwendaje?
Tunakufahamu.
Yaani mtu atamani kupata ile ratiba schedule kwamba kutakuwa na vitu gani, vitu gani, vitu gani na nini, just tunafurahi tunapata na nini.
Utaratibu gani nini, namna ya kufika pia.
Ikoje labda hiyo?
Na hapo hapo pia kwenye swali linaniongeza ni kuna watu ambao wako special invited au kila mtu tu anaruhusiwa kuja ana mapenzi yake kwa Teddy?
Yeah.
Mimi na marafiki zangu actually tumechukua VIP room ya Magnificent Arena.
Kwa hiyo kuna contribution ya 30,000 kwa ajili ya chakula na vinywaji.
Oh yeah.
Okay.
Lakini everybody else is invited kwa sababu pale arena hamna kiingilio.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote anaruhusiwa kuja na keki zipo za kutosha. Kwa hiyo if you like me, karibu celebrate na mimi.
Oh yeah.
Kwa
Oh yeah.
Yeah.
wengine watagonga keki kwa down hapa kule VIP hawatapanda sasa.
By the way, Vos FM wana jambo na wewe pia kuelekea kwenye siku yako.
Yeah.
Nafikiri itakuwa ni surprise baadaye kidogo, sio bwana?
Surprise. Itakuwa surprise baadaye kidogo. Yeah, sure.
Yes, na vitu kama hivyo. Na kwa hizi nyingine zote ambazo zimepita, ukizingatia vizuri pia umezungumza kuhusiana na mwezi wa mfungo kwa namna moja ama nyingine, ni miezi pia ambayo si vibaya sana kuwa unaigusa jamii na vitu kama hivyo.
Yeah.
Zote ambazo tumekuona nyuma ulikuwa unafanya pia hivyo. Itakuwepo pia kwa mwaka huu.
Unajua mimi when it comes to jamii na kutoa sadaka sina siku maalum.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, naweza nikaamka asubuhi tu nikafanya hivyo. Yeah, so anything can happen.
Oh yeah, lolote linawezekana.
Yeah.
Yeah, I like that.
Noma.
Nitapita na SMS pia, una SMS zako nyingi sana huku by the way. Watu wako wanakusikiliza pia.
Yeah.
Okay, nice. Na we back right now.
We back. We back.
Yes, na SMS zenu zote tunaziona sana sana sana, and of course zote pia tutazisoma na zote zitamfikia hapa Teddy Kaegele.
Sure.
Sawa bwana eh?
Yeah, sure.
Hasa zianze au tumalizane kwanza kabisa na maswali yetu afu ndo tuje kwa raia.
Tumalize kwanza ya kwetu afu tumalize na fans au vipi bwana?
Here we go right now. Oh yeah.
Muhimu sana hiyo.
Sawa sawa. Kitu kikubwa sana bado tuko naye na mambo yako mengi zaidi ambayo yuko nayo. Tamani kufahamu madam, nje ya sanaa ni vitu gani vingine extra ambavyo wewe unapenda kuvifanya nje ya biashara, nje ya sanaa, ni vitu gani vingine ambavyo huwa unapenda kuvifanya, aidha ni katika ku refresh na nini, vitu kama zile, nini haswa?
Okay.
Mimi napenda kuangalia movies.
Okay.
Yeah.
Movie zipi za nyumbani au?
So,
Swali zuri.
Eh.
no, I like
Muhimu hilo.
Movie zipi?
movies. Actually, latest movies za nje.
Oh yeah.
Okay.
Okay.
Yeah, za nyumbani mara moja moja. Napenda tamthilia.
Ah, okay.
Naona.
Yeah, za nyumbani ndo zinanivutia, but kwenye movies napenda movies za nje.
Ah, okay.
Naona unaposti sana pia tunapata movie mpya pale.
Huo ndo unapata pale
Eh?
Mimi ndo napata pale kwamba
taarifa.
Ah.
nikicheki naenda kudownload.
Kwa madam ni source
Anyway,
Umemgeuza ni chombo cha habari.
yako.
yes, sasa hivi tuna uongozi mpya kwa maana ya umoja wa wasanii na tunajua una support entertainment, lakini pale kuna vijana ambao wanafanya poa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Young Steve, Father Genge akiwa kama mwenyekiti, katibu, lakini pia yule mtunza maokoto Pop Rapper.
Yeah.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na kijana mdogo Pop Rapper kuwepo kwenye uongozi. Unamshauri kipi hasa kwa kijana kama yule ambaye alikuwepo kwenye uongozi ambao kidogo ulikuwa kama una ukakasi, lakini right now tunaona pia yupo kwenye uongozi mpya?
Actually sijui lolote kuhusiana na hiyo whatever you are talking about.
Kwa maana kwamba hujui kuhusiana na uongozi mpya.
Sijawahi kupewa taarifa yoyote, sijui uongozi mpya, I don't know anything.
Uongozi wa zamani ulikuwa unaofahamu labda pengine?
Uongozi wa zamani ya tulikuwa hadi tunaitwa kwenye vikao kwa afisa utamaduni, tunaenda tunashiriki, tunatoa maoni, but huu mpya sijawahi kushirikishwa chochote, so I don't know anything.
Hii moment imekuwaje? Yaani kwa maana kwamba kwa sababu imekuwa mpya pia, kwa maana kwamba mwanzoni ulikuwa unashirikishwa. Imekuwaje sasa hivi? Mtu gani labda alikuwa anakushirikisha kipindi kile by the way?
Always afisa utamaduni ananishirikisha when it comes to sanaa yoyote ile, but
Why moment hii haikuwa hivyo?
I think ye hakuwepo. Mi mara nyingi niko close na Charles, na Charles alikuwa hayupo muda mrefu.
Alikuwepo mpya yule zaidi.
Kwa huyu mpya aliyopo maybe hana information kuhusiana na mimi, that's why hakuni invite, so siwezi kumlaumu.
Kuhusiana na wewe. Anyway, sawa, labda pengine japo kwamba umesema kwamba ufahamu chochote, you know nothing na vitu kama hivyo, labda kwa sanaa ambayo tuko nayo, uongozi wa aina gani una deserve kuwepo kwenye sanaa yetu ya mkoani Rukwa, labda ukikompare na hapo awali, kwa sababu uli experience?
Yeah. Yeah. Unajua before mimi nilikuwa nikitaka kufanya event zangu maybe kama hivyo Rukwa Talent na vitu vingine, nilikuwa naweza nikatafuta mtu ambaye anafahamiana na wasanii wengi kama DJ Yusto,
Yes.
Yeah.
nikamwambia awaite, awaalike, then tunajua maybe tuna event fulani. Yeah, kwa hiyo huu sasa hivi sijui kwa kweli principles zao zikoje, sijui chochote, but wakiniface wakanishirikisha nitawa support.
Okay.
Oh yeah.
Utawasupport.
Yeah.
Basi naamini watakuwa wamesikia pia, kwa sababu wamesikia kwa maana kwamba maana yake kosa lao kubwa ni kutokumshirikisha Queen of Swags.
Watakuwa wameshasikia bwana. Very true. Bwana, naomba nipite na hizi hapa SMS kwa sababu time inakwenda sana pia, lakini tuna
Yes, hilo ni kosa kubwa sana.
Very true.
surprise na Teddy hapa.
Yeah.
Yeah.
Na muda si mrefu inakuwa uje.
Yes, Musa Malaba the King anasema imekuwa ni kama surprise kwake, amepata nafasi ya kuweza kukufahamu vizuri Teddy. Huwa anakuona mitandaoni tu na kwa haraka anakuona ni mtu wa watu mwenye future kubwa sana kwenye huu hapa mkoa, hasa kisanaa, na binafsi anakupenda sana sana sana. Anatamani pia wanarukwa ikiwezekana wawe na watu 100 kama Teddy Kaegele.
Yeah, sure.
Yes, so ametoa shout
Tunahitaji,
Thank you,
zake hizo.
yeah.
asante sana.
Yes, anasema Kanga wa Kanga anatokea na Mbogo sasa hivi, anasema nimependa sana maelezo yake by the way, Mungu amsaidie azidi kufika mbali zaidi.
Aina noma kutokea pande za Mbuluma pale, anasema huyo dada natamani sana kumuona live. Ana mengi ya kuzungumza na wewe.
Aje kesho arena pale. Aje arena
Hata
Yeah, karibu Arena kesho.
kesho. 30 tu.
Yes.
Jamani.
Gerard wa Matanga anasema binafsi ana mengi zaidi ya kukupongeza Teddy, mwaka mwingine happy birthday kwako Malkia wa Swaxi.
Thank you.
Oh yes, nimeona pia
Asante sana.
Yeah.
SMS yako ya Javan Boy unatokea Mlimani City Ulinji pale. Anasema dada, naomba na mimi nialike nije kucelebrate na wewe kwenye hiyo party yako.
Karibu sana.
Yes, anasema huyo Teddy natamani sana kumfahamu, namsikia kwa muda mrefu sana. Lakini pia natamani kufahamu, je, ana undugu na yule Kaegele ambaye anajihusisha na vyama vya siasa?
Yeah, ni ukoo mmoja.
Ah, okay. Sawa. Sauli Kasamia kutokea pande za Ntemba pale anasema hongera sana Madam Teddy Kaegele, umetisha kinoma noma. Madika Simlevi wa Vosi anasema ametulia kwa umakini kabisa, anasikiliza interview bab kubwa ya mwaka na dada Teddy.
Yeah.
By the way.
Asante sana.
Kiukweli pongezi sana ziende kwake, anakubali sana harakati zako na anasema pia hapo studio makofi yao ni mengi sana kwa ajili ya Teddy.
Yeah, kwa niaba yako bwana.
Hayo hapo umeyapokea sasa.
Asante, asante.
Yes, nipite na hizi mbili za mwisho kwa sababu ni nyingi sana. Anasema Teddy Kaegele anastahili kupewa nafasi ya kuitwa malkia wa nguvu kwenye mkoa wa Rukwa. Binafsi nimeanza kumsikiliza kitambo tangu ameanza kufanya hilo shindano alilolizungumzia SJ.
For sure. Oh yeah.
Nafikiri ni ile issue ya Miss nini, Miss Rukwa eh?
Shout out kwake.
Ya mwisho Pius Kapali kutokea Ntatumbila anasema imekuwa ni mara ya kwanza, ila mpigieni wimbo wowote special na huu hapa mwambie ni mimi ambao nimeudedicate kwake yeye.
Tutamalizana nao mwishoni.
Tamalizana nao mwishoni, si ndio eh?
Tutamalizana nao mwishoni, yeah.
Oh yeah. Sasa ni time ya ile surprise by the way. Ndaomba wote tutasimama umndani. Na hii hapa kubwa zaidi ni kutambua mchango wako by the way.
Yeah.
Voice FM haikutambui tu kama ni moja ya wanawake ambaye unafanya vitu vyako kwenye
Thank you.
Yeah, sure.
nani, kwenye sanaa na vitu kama hivyo, lakini pia inatambua sana mchango wako ambao uko nao kwenye kusupport pia programs pamoja na harakati zote ambazo zinafanywa na Voice FM.
Voice FM.
Yeah.
So you guys, let's stand up. Na hii hapa ni surprise kwa ajili ya wote, kaa hivyo hivyo.
Yeah. Surprise. Yote keti
Utakaa
Hii itakuwa ni surprise.
tu.
So watu wa nje waingie hapo ndani na hiyo surprise ambayo
Yeah. Yeah.
Jamani, uko nje.
imeandaliwa kwa ajili ya Teddy Kaegele.
Uko nje jamani. Ah.
Makofi tafadhali mengi zaidi.
Wow. We.
Yes, na haya matukio yote mtayapata live kabisa kwenye Instagram pamoja na mitandao ya kijamii.
Hapa tuyapate jamani. Tafadhali sana.
Yes, Teddy Kaegele.
Thank you. Asante sana.
Teddy Kaegele, yeah, sure.
Hii hapo ni special kwa ajili ya kwako.
Wow.
Yeah.
Yes.
Asante sana.
Yes, naomba meneja msaidizi Mr. Andrew Mwandemele atatusomea pia huo hapo ujumbe, lakini vile vile atatoa neno kidogo kwa niaba ya ofisi.
Yeah. Neno kidogo. Yeah.
Karibu sana, sijui atumie microphone ipi, nafikiri hii hapa.
Atumie hii hapa.
Atumie hiyo hapo, yes.
Yes, yeah. Karibu sana mzee.
Asante.
Welcome by the way.
Naona furaha kubwa kwelikweli bana.
Oh yeah.
Madam Teddy, this is for you.
Yeah. Thank you so much.
Na tumefanya hivi sisi kama Voice FM kwa sababu tunatambua pia mchango wako. Umekuwa ni zaidi ya rafiki kwetu, sio rafiki yetu tu, hadi kwa watu wengine wanakuzungumzia.
Nashukuru sana.
Nimesikia hapa picha nasema wewe una utajiri wa rasilimali watu, na katika
Rasilimali watu, oh yeah.
Asante sana.
hiyo rasilimali watu sisi pia Voice FM ni miongoni mwa hiyo ya
Sehemu pia, yes.
Nashukuru.
rasilimali. Kwa hiyo hiki ni kidogo sana ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo, ni kwa sababu tu ya kutakia maisha marefu zaidi, yale mazuri ambayo umekuwa ukiwafanyia wengine, Mungu akakubariki zaidi. Unajua Waswahili wanasema love is about giving, sio
Amen.
Yes.
kupokea. Si eti
Sio kupokea.
Sio kupokea, oh yeah, sure.
madam amekuwa anatoa hiyo, lakini yeye kupokea, unajua mtu kupokea sio umlazimishi.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo sisi hapa tumetoa bila wewe kukulazimisha, yaani bila wewe kutulazimisha sisi.
Oh yeah.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ni upendo wetu kwako kwa kile ambacho umekuwa ukituonyesha kila mara ambapo tumekuwa na wewe. Kwa hiyo tutakata keki leo hapa kwenye Power Plus, tutajiachia kweli kweli.
Oh yeah.
Da, safi.
Makofi tafadhali pia.
Nafungua.
Mambo tuyapendayo.
Keki. Mambo tuvipe, ni vitu.
Picha ziwe nyingi jamani eh?
Jamani, picha ni muhimu sana.
Picha ziwe nyingi sana Picha ziwe nyingi sana.
Kumbukumbu siku kama hizi huwa hazijirudii pia. Inaweza ikajirudia mwakani
Ziwe nyingi sana pia.
Jamani, natoka kuzungumza huyo hapo ni meneja bana, au vipi
lakini sio kama hivi.
Oh yeah,
msaidizi? Kwa
Meneja
yes.
ambao mnasikizaga radio amumfahamu basi ndio Mr.
msaidizi
Andrew Mwandemele.
Andrew Mwandemele, yes.
Andrew Mwandemele, yes.
Shout out squad.
Yupo kwenye sports by the way. Lazima tuendelee kwa connect huku pia.
Yes, wakati huo pia hilo zoezi likiwa linaendelea bwana SJ, si vibaya sana nikawa nazidi kupitia zile SMS ambazo zimeandikwa hapa eh.
Yeah. Jumbe fupi na nini?
Yeah.
Joseph Mbaule pia kutokea Kasense, pongezi nyingi sana ziende kwa Teddy Kaegele.
Okay.
DJ Tyson ametisha kidomanoma, happy pre-birthday kwa Teddy Kaegele. Mr.
Sure.
Siku pia nimeona SMS yako. Tyson Banda wakaengesa pale, aina noma sawa. Nimeona SMS yako du, anaanza kuleta tena mambo ya Yanga. Afu madam si ni Yanga we. We ni Yanga eh?
Yanga. Jamani Yanga kwa hata mkileta hizo mambo yeye anafurahia tu.
Ah, sawa, utatuambia pia na utabiri wako kesho itakuwaje.
Tunakata keki eh?
Nafikiri zoezi la keki likatike hapo, lianzie hapo. Wakati huo pia tutakuwa tunamwimbia wimbo wa happy birthday, si vibaya sana, si ndio?
Lianzia hapo au sio? Yeah.
Yes. Choir master anakuwa nani? Maana sauti hapo wengine vipengele
DJ Tyson.
Sio SJ.
hapo.
Tyson, sauti yako ya kwanza kaka.
SJ.
Ah, tafadhali bwana.
Nafikiri hilo zoezi aliendeshe SJ.
Hapana bana.
SJ, SJ alianza.
DJ Waya bwana, sauti ya pili njoo bwana.
Sauti ya ikae. DJ wa
Ah, SJ, SJ.
Njoo huku bwana.
Hamna bana,
Ah, Vicky yupo bana. Vicky
Vicky
mimi nataka
jamani,
yupo eh?
SJ. Ah, okay. Vic.
Shas kwanza bana, studio tuko na female photographer bana wa kike.
One of the best pia.
Wow, nice.
One of the best yuko hapa nani?
Huwa nalisikia sana hili jina bana.
Mambo vipi kwanza?
Leo ndo siku ya kwanza mimi namcheki
Shwari.
Shwari, inakuwaje?
pia.
Shwari, watu naomba uzungumze kidogo kwanza kuhusiana na siku ya birthday ya madam, afu utatuimbia wimbo.
Bye Jamani niko live pia.
I say niko so excited, yani siwezi kuelezea.
Sisahau huko. Niko na mabosi huko ndani.
Nimefurahi kinoma. Ni dadangu, namkubali sana, namuappreciate sana.
Matari.
Yeye mwenyewe anaelewa. Siwezi kuelezea sana.
Oh yeah? Ah, tuimbie sasa wimbo sasa.
Okay.
Ehe.
1, 2, 3. Happy birthday to Happy birthday to you.
Birthday to you. Hey!
Happy birthday dear Teddy.
Birthday dear Teddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, happy birthday to you.
Happy birthday to Happy birthday.
Happy birthday dear Teddy. Happy birthday to you.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Yes bwana, sawa. Zoezi hilo likiwa linaendelea hapo, and of course ndio tutakuwa tunamalizia malizia pia.
Yeah.
Shughuli yetu hapa ndani.
Kabla hajaanza kumlisha mtu mmoja mmoja, sije naomba utapita pia na message mbili tatu hapa, kwa sababu ndio tunaelekea mwishoni pia.
Yeah, shout out sana kabisa bana.
Oh yeah.
Big shout out sana kwa Munio Petrol Station Limited. Pia tuko nao muda huu hapa kwenye nusu saa letu la mwisho. Hawa jamaa wanauza mafuta yenye ubora hali ya juu na safi kwa ajili ya matumizi ya chombo chako cha moto. Kwa hiyo usikae kinyonge, fika pale uweze kupata mafuta aina ya petroli, diesel na mafuta ya taa. Lakini pia huduma zao ni masaa 24 usiku na mchana. Wanauza vilainishi vya aina zote, huduma ya kusafisha magari, wanaziba pancha na grease pia inapatikana. Wahudumu wao wana uzoefu mkubwa na wamebobea kwenye biashara ya kuuza mafuta. Wanatoa pia ofa ya punguzo la bei kwa kile ambacho unaweza kununua. So wasiliana nao sasa hivi kupitia 0744037820 au 0745695251. Karibuni Munio Petrol Station Limited.
Very true.
Limited.
Yeah.
Nice. So zoezi linaloanza hapa sasa hivi ni zoezi la kulishana keki, na nafikiri
Kulishana keki.
Ndio.
pia itifaki itabidi izingatiwe. Ataanza hapo meneja msaidizi Mr.
Yeah. Manager. Yeah, sure.
Andrew kwa
Yeah.
Sawa.
niaba akiwakilisha pia uongozi wa Voice
Yeah.
Uongozi, yeah.
FM. Yes.
Kiprotokali zaidi pia atafata Mr.
Yes.
Digital, kiongozi
Yeah.
Yes.
pia kutoka Music Department.
Oh
Department,
Baada
yes.
yeah.
hapo ndo tutaendelea sisi.
The pitch pia by the
Tutafuata the pitch mkuu wa kipindi.
Baada ya hapo anakuja kiongozi wa music department DJ Y, Mr.
way, SJ. Yeah.
Makofi kwake
Digital himself.
Yeah, wow.
tafadhali.
Yes. Nice.
Sasa zamu yako mtangazaji hapo, si
Zamu yako
Mtangazaji.
unaongeaje?
Sasa ndaongeaje?
ndugu mtangazaji, utakuwa unaongea.
Au utaongea tu, sina kubaka hapo hapa.
Sitaanza mwa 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 mwa.
Utakuwa unaongea huku unatafuna.
Ah.
Na utashare experience keki ni tamu kiasi gani? Oh yeah.
Nice.
Okay.
Twenzetu kwa SJ, afu tutamalizia hapa pia.
Mimi hapa. Haya. Hongera sana madam.
Wow. Huu muonekano jamani uzingatiwe. Leo nimependeza sana. Hamjasema.
Mtafutie kipande kidogo sana madam.
Aso kidogo nitafutie kipande kikubwa sana hiki hapa. Hiki hapa. Pichi sio mtu mzuri sana wewe nipatie.
Oh yeah. Wakati huo pia zoezi likiwa linaendelea, sogee pale.
DJ Tyson baba yao.
Yes.
Yeah.
Yes. Yes, leo.
Wewe ndio DJ, DJ official kesho.
Oh yeah, DJ Official kesho.
Tusimsahau
Lakini pia bwana nakukumbusha kwamba matukio yote haya pia utayapata
Musa Saifa, tusimsahau jamani.
Yeah.
pale baadaye
Baadaye utapata.
Saifa.
kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram
Saifa.
Yeah.
Teddy Kaegele
Zile cover zote kali ambazo mnazipata huko mtandaoni pia. Yes,
Yeah.
zote.
nilikuwa nahitaji kukumbusha hivyo.
Mr. Social yuko active sana
Yeah.
Yuko active sana, shout out kwake pia.
pale, si ndio eh? Yes, Mr. Kanumba pia pale jamani eh?
Mr. Kanumba, afu naye bidi aseme something.
Atatia neno, lazima atie neno, lazima atie neno.
Ngoja atie neno. Wakati tulikuwa naendelea kuwakumbusha kwamba atatia neno, na wakumbusha tu kwamba kesho shughuli inaanza jioni, eh? Ita fulani hivi.
Oh yeah.
Inaanza jioni eh?
Utatupa ufafanuzi saa 2 kamili usiku.
Saa 2, yeah.
Kwa hata ukiwaiwai mapema hivyo, dress code umeambiwa ni casual kesho, si ndio bwana?
Yani wewe tu ila kikubwa pendeza.
Whatever you like.
Wewe pendeza tufika pale.
Oh yeah.
Yeah.
Mr.
Umeona?
Kanumba, kwa dakika moja tunakuomba kwenye microphone kwa sababu ndo tunamalizia malizia hapo. Umekuwa ni rafiki, mtu wa karibu na Teddy, popote alipo Teddy, Kanumba yuko pale.
Sana. Wewe upo.
Kwa dakika moja, najua haziwezi kutosha wewe kuweza kumuelezea Teddy, lakini jitahidi uishi humo.
Yeah.
Ni mtu wa aina gani kwako wewe, lakini pia kwa baadhi ya watu ambao unaona wanamzunguka yeye?
Sure.
Ya, ni rafiki yangu, yaani ninavyomuelewa ni rafiki yangu, ni mtu mwenye upendo sana,
Oh yeah.
Na bila mimi hakuna Teddy, bila Teddy hakuna Kanumba.
Oh yeah.
Ndio maana unaona kapu sana.
Muda wote mpo pamoja. Okay.
Ni mtu ninampenda, ni kipenzi cha Wanarukwa. Nadhani hata kama kuna mabinti wengine kidogo wawe wanajilinganisha awe modo wao kama wale wengine wanavyotamani kuwa modo wao, kwa sababu tukipata mabinti wanawake watano tu kama Teddy, naamini Sumbawanga itapiga hatua.
Oh yeah. Sure.
Very true. Neno moja la birthday unamwambiaje?
Shukrani sana.
Nikuahidi nini?
Oya, gari.
Naamini hivi kesho natamani mje mmependeza,
Oh yeah.
Okay.
kwa sababu kesho tutakuwa kivingine kuliko siku zote, japokuwa ni
Zaidi ya hapo eh?
Okay.
kwa lazima.
Oh yeah.
Okay.
Naamini watu waja arena, waje wa enjoy. Naamini bata itakuwa nzuri, tumejipanga vizuri kama management nyuma huku.
Ndio.
Yeah.
Njooni mpendeze, njooni mfurahi, njooni mle nyama, njooni mnywe, njooni. Tunatamani siku ni chache sana za kuishi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tukipata hata sekunde 20, tukipata sekunde 20
You need to celebrate, unafurahia, oh yeah.
Yeah.
tuzitumie kiuhakika.
Oh yeah.
Karibuni sana
Eh bwana, shukrani sana.
Thank you.
Arena.
Madam T, neno lako la mwisho kabisa pia.
Nani? Hatujamlisha keki. Jamani, nani anamlisha keki?
Nani?
Ah, yes, hiyo ni kwa niaba.
Meneja,
Yes, yeah.
Meneja.
Da.
basi meneja mlishe keki
Na mwana Nabii Isaya pia ameingia, naye pia atakula keki.
Nabii sana naye itabidi sasa. Wewe sasa.
Ah, no, yani hiyo ni kwa niaba ya ofisi sasa, oh yeah.
Wewe kama meneja.
Ungemlisha kubwa, kwa nini ndogo?
Hiyo hiyo, oh yeah. Picha tafadhali.
Picha tafadhali.
Tuendelee kuwakumbusha bana, Instagram, Facebook na mtandao X andika Vos FM TZ, pia YouTube andika Vos Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Oh yeah.
Uendelee pia kupata matukio haya ambayo yanaendelea studio, baadaye baadaye utaweza kuyapata huko pia. Kwa hiyo usikae kinyonge kabisa. Baadaye baadaye pia party itaendelea kwenye The Weekend Starter, baadaye baadaye tutaendelea kuvibe hapa ndani.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Oh yeah.
So kubwa zaidi endelea kumash up na Vos FM. Baada ya Power Plus kumalizika dondoo za Voss ujazo, basi itakuwa ni Vos Drive.
Nabii saa timu yako pia.
Nabii Isaya mkurugenzi
Kwa niaba
Alishi hapo.
kwa niaba ya timu ya jioni.
yako ya Voice Drive.
Yes.
Yeah.
Eh bwana, shukrani sana kwa time yako.
Yeah.
Madam T, kwa sekunde chache neno lako la mwisho.
Kadhaa, yeah.
Yes, tumalize mchezo, muda wetu umekwenda sana.
Yeah.
Neno langu la mwisho, nawashukuru sana Vos FM,
Thank you.
Oh yeah.
as in Vos Media,
Yeah.
Yeah.
wafanyakazi wote na viongozi wote kwa upendo mlionionyesha. Mungu awabariki sana.
Thank you.
Oh yeah.
Tuko pamoja, tutaendelea kupeana support. Na kesho naomba please tujitahidi.
Tufike pale. Hilo
Tufike Magnificent
Uwepo
limeisha hilo.
Arena.
pale.
Mimi napenda kucelebrate.
Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo come on, let's celebrate.
Oh yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Guys, shukrani sana kwa time yenu, and of course leo ilikuwa ni poa sana. Jumatatu ndo tutakuwepo hapa tena kwenye hesabu za wiki. The Pitch does my name.
PSJ Mkatoliki, baadaye baadaye tutakuwa pamoja kuanzia 4 kamili usiku.
Au sio? Mr. Automatic nimemaliza hivyo pia.
Oh yeah, kwa niaba ya DJ Tyson pamoja na DJ Wire, uwe na wakati mwema. Voice Drive inafuata.
Uprise Music.